Sema na Mahakama ya Tanzania. Popote pale ulipo mtazamaji wa ITV, karibu sana katika Sema na Mahakama ya Tanzania, hapa katika kipindi hiki kizuri kabisa ambacho kinakujulisha wewe Mtanzania uliopo Tanzania, ambayo upo nje ya mipaka Tanzania, kufahamu yale ambayo Mahakama ya Tanzania inayafanya kupitia Super Brand Afrika Mashariki ITV. Tembelea mitandao yote ya kijamii kama ambavyo nakukumbusha, mitandao yote ya kijamii pale Facebook ni ITV Tanzania, Twitter ni @ITV Tanzania na Instagram pia ni ITV Tanzania. Ukitembelea mitandao yote ya kijamii unaweza kuona na kushiriki vizuri kabisa katika kile ambacho tutakijadili hapa leo katika Sema na Mahakama ya Tanzania. Mimi ni Abdullah Kurwa na leo katika Sema na Mahakama ya Tanzania, mtazamaji, tunajadili kuhusiana na swala zima la muhimu kabisa kuhusiana na mamlaka ya uwezo wa mabaraza ya ardhi. Mamlaka ya uwezo wa mabaraza ya ardhi ndio ambalo leo tunajadili hapa, namna ambavyo mamlaka ilivyo katika haya mabaraza ya ardhi pamoja na uwezo wake ni upi. Basi tunafahamu moja kati ya mashauri mengi ambayo yanatajwa kuwepo katika mahakamani pamoja na katika mabaraza hayo ni pamoja na mashauri ambayo yanahusiana na masuala mazima ya ardhi. Tukaona tulilete hili hapa katika Sema na Mahakama Tanzania kwa ajili yako, kwa faida yako, uulize maswali na zile changamoto ambazo huwa unazipitia kuhusiana na masuala hayo ya ardhi. Kama zipo basi utauliza maswali hapa pale baadaye tukikuruhusu upige simu mubashara kabisa. Katika kulizungumza hili basi sitakuwa peke yangu mtazamaji, niko hapa na Mheshimiwa Crescencia Kisongo ambaye ni naibu msajili Mahakama Kuu ya Tanzania Division Ardhi. Karibu sana mheshimiwa. Lakini pia tuko na Mheshimiwa Stella Tulo. Mheshimiwa Stella Tulo yeye ni msajili wa mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya ambaye tuko naye hapa kutokea Wizara ya Ardhi. Karibu sana hapa katika Sema na Mahakama Tanzania kulizungumza hili kwa kina kabisa, na tutatazama namna ambavyo mabaraza haya yanavyofanya kazi, lakini pia utofauti wake mahakama ya ardhi, mabaraza ya ardhi na changamoto ambazo zipo, pengine unaweza kuzitatua vipi. Yote tutayazungumza hapa katika Sema na Mahakama ya Tanzania. Nikianza na Mheshimiwa Stella Tulo, tuanze kumjuza mtazamaji wetu kuhusiana na mabaraza ya ardhi. Mabaraza ya ardhi, tukizungumzia mabaraza ya ardhi tunazungumzia kitu gani? Ni nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mabaraza ya ardhi ni miongoni mwa vyombo ambavyo vimeundwa kwa mujibu wa kifungu cha 167 cha sheria ya ardhi sura ya 113, ambacho hicho kifungu kimeainisha mahakama ambazo zina mamlaka ya kusikiliza migogoro inayohusiana na ardhi. Na katika hicho kifungu kimetaja vyombo vitano. Na vyombo hivyo kwa kuanzia ngazi ya juu kabisa kuna mahakama ya rufani, then tuna mahakama kuu, then tunakuja sasa hiyo level ya mabaraza ya ardhi ambayo tuna baraza la ardhi na nyumba la wilaya, then mabaraza ya kata pamoja na mabaraza ya ardhi ya vijiji.
Sawa sawa.
Hivyo kwa ujumla wake ni vyombo ambavyo mwananchi anapokuwa na mgogoro, wanagombania umiliki wa ardhi, maanake wanatakiwa wapeleke kwenye huo mfumo wa utatuzi wa migogoro ya ardhi.
Sawa sawa. Kuna vitu viwili hapa ambavyo pia nitapenda Mheshimiwa Crescencia Kisongo atuelezee. Kuna mabaraza ya ardhi na Mahakama Kuu Division ya ardhi. Utofauti wa hivi vitu ni kitu gani?
Asante ndugu mtangazaji. Utofauti wa hizi mahakama mbili unajionyesha au unaonekana kwenye mamlaka au uwezo ambao mahakama hizi zimepewa kwa mujibu wa sheria wa kuweza kusikiliza mashauri ya ardhi. Tukianzia kwa mfano na mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya, sheria imeelekeza kwamba migogoro yote ya ardhi ambayo inahusisha ardhi yenye thamani ya shilingi milioni 3, juu ya milioni 3, yani milioni 3.1 mpaka milioni 300, sheria imeelekeza kwamba migogoro hiyo ifunguliwe kwenye mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya.
Ndio.
Wakati huo huo, sheria imeelekeza kwamba migogoro ya ardhi ambayo inahusisha ardhi yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 300 iwasilishwe kwenye mahakama kuu za kanda, ukiondoa kanda ya Dar es Salaam ambayo yenyewe kwa sasa haipokei mashauri ya migogoro ya ardhi, na kwenye mahakama kuu divisheni ya ardhi. Mahakama kuu divisheni ya ardhi yenyewe imepewa mamlaka ya kusikiliza mashauri ya migogoro ya ardhi ambayo yanatokea kwenye mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Kwa hiyo tofauti wa mahakama hizi mbili ni kwenye uwezo ambao mahakama hizi mbili zimepewa na sheria kwenye kusikiliza mashauri ya ardhi.
Sawa sawa. Na tukiweka wazi kwa sasa hivi kabisa, nikiwa na changamoto ya ardhi, mtu akiwa na changamoto ya ardhi anaanzia wapi? Kwenye mabaraza ya ardhi ama kwenye Mahakama Kuu ya division ya ardhi? Wapi ambapo wanaanzia?
Inategemea na thamani ya ardhi hiyo ambayo inahusika na mgogoro,
Thamani kwa maana ya ukubwa, thamani kwa maana ya eneo lililopo, ama kwa maana gani?
kwa maana ya value ya hiyo ardhi yenyewe. Kama ardhi ambayo inahusika na mgogoro ina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 3, basi mdau anapaswa kupeleka shauri hilo kwenye Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya.
Ndio.
Ardhi husika ikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 300, basi mdau anapaswa kupeleka shauri hilo kwenye Mahakama Kuu Division ya Ardhi, kama ardhi hiyo iko mkoa wa Dar es Salaam na Pwani, lakini kama iko mikoa mingine basi anaweza kwenda kwenye mahakama kuu za kanda.
Sasa hapa tunazungumzia ardhi, hatuzungumzii kile ambacho kipo juu ya ardhi, kwa maana ya nyumba. Sasa kwa si ndio Mheshimiwa Stella Tulo? Ama tukizungumzia ardhi tunazungumzia vitu vyote viwili na ile
Asante ndugu mtangazaji. Kwa mujibu ya maana ya ardhi inajumuisha na vitu ambavyo viko juu ya ardhi, ikijumuisha mazao, majengo, isipokuwa madini.
ndio. Oh. Ndio.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana mgogoro, labda anabishania umiliki, nani ni mmiliki wa nyumba ama kiwanja ama shamba, lazima aanzie kwenye mabaraza ya ardhi.
Sawa sawa.
Labda tu pia kwa kuongezea ni kwamba mabaraza ya ardhi ya vijiji pamoja na mabaraza ya kata yenyewe yanafanya jukumu la usuluhishi tu. Tulifanya marekebisho kwa ajili ya kuboresha zaidi utaratibu wa kutatua migogoro ya ardhi. Kwa hiyo kwa zile ngazi za chini kabisa kule kwenye mabaraza ya vijiji pamoja na mabaraza ya kata, wao wanafanya usuluhishi. Then usuluhishi ukifanikiwa, manake mgogoro unakuwa umeisha, kwa sababu watazungumza. Manake tunakadiria kwamba kwenye ngazi ya kata na kwenye ngazi ya kijiji ni maeneo ambayo ile eneo linalogombaniwa lipo. Kwa hiyo hata wale wajumbe wa mabaraza haya ya vijiji pamoja na mabaraza ya kata, maanake ni watu ambao ni wa maeneo yale yale. Kwa hiyo ni rahisi kuwaita hawa watu ambao wanaishi nao siku zote, wanawafahamu, na wakajaribu kuzungumza nao kwamba jamani, hili jambo kwa nini msiyamalize kwa kupatana kirafiki, ili mmalize, mwisho wa siku muendelee na shughuli za kiuchumi mkiwa marafiki, kuliko labda kuanza kufikiria kwenda mbele. Na ikitokea usuluhishi umeshindikana, wamekataa kwenye mabaraza haya ya vijiji pamoja na mabaraza ya kata.
Kwenye mabaraza sasa kule. Ndio. Ndio.
Kama usuluhishi haukufanikiwa, manake wataenda na karatasi ambayo imetoka kule kwenye baraza la kata, wataenda nayo kwenye baraza la ardhi na nyumba la wilaya, ili waweze kufungua sasa shauri.
Sawa sawa. Moja kati ya vitu ambavyo amezungumza Mheshimiwa Crescencia hapa ni kuhusiana na thamani ya ardhi, na ndio itategemea itapelekwa wapi, kwenye mabaraza ama kwenye mahakama kuu division ya ardhi kule. Kwa mwananchi ndugu yangu ambaye kule kijijini hafahamu uhalisia wa thamani, naweza tu ni kwa makadirio yake, nadhani hii ardhi ambayo niko nayo labda ni milioni 5 labda ni milioni 10, lakini labda pia sio uhalisia.
Sahihi kabisa.
Utaratibu ukoje wewe kufahamishwa au kwenda kuuliza kuhusiana na thamani ya ardhi yake, kama tu itakuwa kwenye mgogoro na anataka kujua ili ajue sasa apeleke wapi, aidha ni kwenye mabaraza ama ni kwenye ile mahakama ardhi, division ya ardhi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kawaida thamani ya ardhi anaifahamu yeye ambaye anaona eneo lake limevamiwa, na thamani ya ardhi inaangaliwa kwa mujibu wa soko katika eneo hilo. Ukitaka kuuza hiki kipande chako cha ardhi au ukitaka kuuza hili shamba lako kwa wakati huo, inauzwa shilingi ngapi? Kwa hiyo ukishajua hapo, manake ndio utajua kwamba hili linaangukia kati ya shilingi 1 mpaka milioni 300 ama limezidi milioni 300.
Ndio.
Ambako hapo ndio utajua kwamba sasa hili kama halizidi milioni 300, manake ufungue shauri lako kwenye baraza la wilaya. Lakini kama linazidi milioni 300, manake uende moja kwa moja Mahakama Kuu.
Sawa sawa, mtazamaji wa ITV, karibu sana katika Sema na Mahakama ya Tanzania. Leo tukiangalia mamlaka ya uwezo wa mabaraza ya ardhi. Hapa katika Sema na Mahakama ya Tanzania tuko na Mheshimiwa Crescencia Kisongo, naibu msajili Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Ardhi, pia pamoja na Mheshimiwa Stella Tulo ambaye ni msajili wa mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya. Tuko nao hapa katika Sema na Mahakama ya Tanzania tukiangalia mamlaka na uwezo wa mabaraza ya ardhi. Kuna mkanganyiko ambao huwa unakuwepo, Mheshimiwa Crescencia, kwamba haya mabaraza ya ardhi yapo chini ya mahakama ya ardhi ama yako chini ya wizara ya ardhi. Ukweli ama uhalisia ni upi kuhusiana na yapo chini ya nani mabaraza haya, ya mahakama ya ardhi ama Ya Wizara ya Ardhi?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa mujibu wa sheria, mabaraza haya ya ardhi ya nyumba na wilaya yako chini ya Wizara ya Ardhi na yanasimamiwa na mtu ambaye anaitwa ni msajili wa mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya ambaye tuko naye hapa.
Sasa Mr. Tulo ndio anasimamiwa na yeye, si ndio? Kimsingi pamoja na hiyo ofisi yake, idara, tunasema hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hayako chini ya
Hayako chini ya mahakama. Yako chini ya Wizara ya Ardhi na Nyumba.
Lakini katika uendeaji wake yanakwenda katika mahakama, hayaendi katika wizara, si ndio Mheshimiwa Stella?
Asante ndugu mtangazaji. Yes, kama alivyosema Mheshimiwa Kisongo hapa, ni kweli haya mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya yanaundwa na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kwa hiyo yeye ndio amekasimiwa mamlaka ya kuyasimamia na kuhakikisha kwamba anayaimarisha, anayaunda.
Sawa sawa.
Lakini kwa upande mwingine, kwa mujibu wa sheria, rufaa zinazotoka kwenye mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya kama mfumo wetu wa utatuzi wa migogoro ya ardhi ulivyo, kwamba kama mwananchi hajaridhika na maamuzi ya baraza la ardhi na nyumba la wilaya, anayo haki ya kukata rufaa kwenda Mahakama Kuu. Na hiyo sasa inaenda sasa kwenye ngazi hii ya mfumo wa kimahakama. Waziri wa ardhi anayaunda, lakini yeye hana mamlaka ya kusikiliza rufaa ambazo mwananchi kama hajaridhika na maamuzi ya baraza la ardhi na nyumba la wilaya.
Sawa sawa. Kuna changamoto kubwa ambayo ipo ya kama ambavyo tumeanza mwanzoni kusema hapa ya mashauri ama ya migogoro mingi ya ardhi ipo sana hata hapa Dar. Kuna changamoto ya hizo masuala ya ardhi. Huko vijijini sasa ndo usiseme, ambapo kimsingi ndo kuna hayo mabaraza ya ardhi ya kata, vijiji. Hii changamoto hasa inasababishwa na nini? Kwani kuna changamoto kubwa wakati kuna huu mfumo mzuri kabisa ambao upo wa utatuaji kuanzia usuluhishi kabla hata mtu hajafika mahakamani. Kama kuna huo mfumo mzuri kabisa kutatua hayo maswala, kwa nini kuna changamoto? Kwa nini kuna migogoro mingi ambayo pamoja na jitihada ambazo zinafanywa kuyatatua lakini bado ipo? Nini changamoto?
Asante sana ndugu mtangazaji. Changamoto ni kweli ipo, migogoro ya ardhi inaongezeka kila siku.
Ndio.
Na labda kwa kawaida tunafahamu kwamba ardhi ni kitu ambacho kipo, hakiongezeki wala hakikui. Lakini wananchi wanaongezeka, yani watu wanaongezeka kila siku. Na kwa sasa ni wananchi walio wengi wamepata mwamko na wameelewa kwamba ardhi ina thamani. Na hii ni kwa mujibu wa sheria ya ardhi ya ile sura ya 113 inatambua kwamba ardhi yoyote ina thamani. Lakini wakati huo huo mwananchi anafahamu kwamba ili aweze kufanya shughuli zake za maendeleo lazima awe na ardhi.
Ndio.
Na hiyo hiyo ardhi ni ndogo, ni kwa uchache ukilinganisha na idadi ya watu.
Ndio.
Kwa hiyo hapo hapo kuna mwananchi ambaye atataka apate ardhi wakati mwingine hata kwa njia zisizo sahihi. Anaweza akafikiri kwamba labda avamie eneo la mwenzake ama ana eneo la kwake, lakini anaona hapa nina watoto 10, hizi eka moja, hii eka moja haitanitosha, ngoja nifanye namna niingie hatua mbili kwa jirani yangu ili nijipatie kwa ajili ya watoto wangu walio wengi. Kwa hiyo akishakosa huo ubinadamu na ustaarabu wa kujitahidi kukaa na eneo lake alilonalo kihalali, ndio tatizo linapoanzia hapo. Lakini pia changamoto nyingine, wapo baadhi ya wananchi ambako unakuta wakati mwingine amepata eneo lake lakini anakosa namna nzuri ya kulitunza, yani labda analiacha haliangalii. Kwa hiyo unakuta mwingine hana ardhi, anaweza akavamia. Kwa hiyo ni mambo kama hayo ndio yanayosababisha kuwepo na migogoro mingi.
Inawezekana kabisa mtazamaji, wakati tunajadili kuhusiana na masuala haya ya changamoto migogoro ardhi, wewe ni mmoja kati ya watu ambao mna changamoto hiyo ya mgogoro wa ardhi, labda pia pengine kwa miaka mingi, kwa siku za hivi karibuni. Chukua hii namba, piga moja kwa moja, utapatiwa kufahamishwa ni kitu gani ambacho kifanye ili huo mgogoro uepuke ama uweze kufanikiwa kuondoka katika ule mgogoro ambao unao wa masuala hayo ya ardhi. Nambari ni 0752 500 400, 0752 500 400. Hiyo ndio nambari ambayo unapiga simu moja kwa moja katika ile call center mahakama kule, na utakutaarifu ni kwa namna gani ama ufanyeje ili basi uepuke changamoto ya mgogoro ambao unayo. Na hii namba sehemu yoyote ambapo ulipo Unaweza ukapiga, mwambie umeipata hapa ITV Superbrand ITV, na umwambie upige ili ushughulikiwe changamoto yako, na changamoto yako hakika utashughulikiwa vizuri kabisa. Wakati tunamjuza mtazamaji kwamba apige simu katika ile call center mahakama, ningependa kufahamu mahakama pamoja na hii migogoro ambayo inaripotiwa kuwepo ya ardhi, mahakama mna mikakati gani ya kuitatua? Mheshimiwa Crescencia, karibu sana.
Asante. Mahakama tumejipanga vizuri sana kwa ajili ya kutatua hii migogoro ambayo inawasilishwa kwenye mahakama zetu.
Ndio.
Kwa mfano, Mahakama Kuu Division ya Ardhi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunasikiliza mashauri ambayo yanawasilishwa kwenye mahakama yetu si zaidi ya miaka 2. Yaani toka shauri linafunguliwa mpaka linapofikia kwenye hatua ya hukumu na hukumu kusomwa, basi isipite miaka 2. Na huo ndio ukomo wa muda wa mashauri kukaa mahakamani kwenye level ya Mahakama Kuu.
Ndio.
Lakini vile vile tumejipanga kufanya vikao maalum vya kusikiliza haya mashauri, na mara nyingi tumekuwa tukivifanya kwa kuwahusisha waheshimiwa majaji ambao wanatoka kwenye division ya ardhi, na lakini pia tunawatumia waheshimiwa majaji ambao wanatoka nje ya division. Yaani anaweza akatoka kwenye Mahakama Kuu kanda nyingine yoyote, anaweza akatoka Mahakama Kuu division nyingine yoyote. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo. Nia ni kusikiliza mashauri hayo na kuweza kuyaondoa kwa wakati. Lakini pia tumejipanga kuongeza matumizi ya TEHAMA katika usikilizaji wa mashauri ya ardhi. Nikisema tuna mpango wa kuongeza matumizi ya TEHAMA kwenye usikilizaji wa mashauri ya ardhi, na maanisha kwamba tunafikiria kusikiliza mashauri yote ambayo yanawasilishwa mahakamani kwa kutumia mahakama mtandao. Na nikisema kwamba tunatumia mahakama mtandao, ni namaanisha kwamba shauri linasikilizwa pasipokuwa na ulazima wa mdaawa au wakili kufika mahakamani. Yaani huko huko aliko, kama ni wakili yuko kwenye ofisi yake, anaweza akawa na mteja wake, na mheshimiwa jaji yuko kwenye ofisi yake, basi kuna linki ambayo inaandaliwa, anatumiwa wakili akiwa na mteja wake, basi anaingia kupitia kwenye hiyo linki, basi wanaendelea kusikiliza shauri kwa kutumia hiyo mahakama mtandao. Na hiyo imelenga katika kuwapunguzia muda na gharama.
Ndio.
Kwa sababu mdau alipaswa sasa aanze kusafiri labda kutoka Pwani au kutoka labda Dar es Salaam huko ndani ndani, labda Mbagala, sio wapi. Alipaswa kusafiri kutoka huko kuja mahakamani kwa ajili ya kusikiliza shauri lake. Lakini kwa kutumia mahakama mtandao, basi atabaki huko huko na shauri lake litasikilizwa. Kwa hiyo muda wa kusafiri kutoka hapo alipo mpaka kufika mahakamani unapungua hapo. Anaweza kuwa anaendelea kufanya shughuli nyingine. Lakini pia imelengwa kuwapunguzia gharama. Gharama hizo hizo za usafiri na vitu vingine, kwamba mdawa hatatakiwa tena kuja mahakamani, atatakiwa tu kuwa na kiasi kidogo cha fedha ambacho kitamwezesha kupata labda bando ili kusudi aweze kujiunga na hiyo linki na kuweza kusikiliza shauri hilo kwa njia ya mahakama mtandao.
Na haya masuala ya mtandao ni katika upande wa mahakama tu huko division ya ardhi, sio katika mabaraza. Si ndio Mheshimiwa Stella?
Ndio.
Mabaraza kule bado hamja.
Kule tuko kwenye utaratibu wa kukamilisha, na tumeanza na hii ya kufaili kesi kwa njia ya mtandao, kwamba si lazima ufike kwenye baraza ili uweze kufungua shauri lako.
Sawa sawa.
Unaweza ukafungua shauri kule ulipo. Kwa hiyo hiyo tumeshatengeneza na almost tunakaribia kama 80% hivi, ambako baada ya kukamilika prosesi zote na miundombinu yote kuwekwa, na sisi angalau tutaanza kwa hiyo kwamba kwa hiyo ya kuto kumfanya mwananchi afike kwenye baraza kufungua shauri.
Sawa sawa.
Atafika tu kwenye baraza siku ya kusikiliza kesi yake kwa ajili ya kutoa ushahidi na mambo kama hayo ambayo yatamlazimisha kuja. Lakini mfumo huu ukishakamilika, manake mtu anaweza akafungua shauri lake popote alipo.
Sawa sawa. Mheshimiwa Crescencia, ningependa kufahamu mpaka sasa hivi ambapo tunazungumza hapa leo, tuko katika ITV hapa tunazungumzia masuala ya mamlaka na uwezo wa mabaraza ardhi. Tukizungumzia mashauri mangapi hadi sasa hivi yamesikilizwa na division ya ardhi? Umesikiliza na kuamua mashauri mangapi mpaka sasa hivi tunavyozungumza?
Mpaka tunafunga mwaka jana, mwaka 2021, tulikuwa na mashauri 1591 91 ambayo yalikuwa yamebakia, na mpaka kufikia sasa Tumeshafungua jumla ya mashauri 1240 na tumeshaweza kusikiliza mashauri na kutolea uamuzi jumla ya mashauri 1690 na mpaka sasa tuna jumla ya mashauri 1128.
Ndio. 1591. Ndio.
Utaona kwamba tumeweza kusikiliza mashauri zaidi ya yale ambayo tumeyafungua au zaidi ya yale ambayo yalibakia mwaka jana, na tukaweza kugusa mashauri machache ambayo yamefunguliwa mwaka huu. Na mpango ambao tuko nao ni kuhakikisha kwamba tunafunga mwaka huu tukiwa na mashauri pungufu ya 1000.
Ndio mpango wenu huo.
Ndio.
Sasa ni mpango kwamba mtakuwa mna ule uharaka wa kuyasikiliza.
Yes, tutasikiliza kwa uharaka.
Hamtayazuia asije.
Hilo ni jambo ambalo haliwezekani.
Haiwezekani. Mtu akisikia basi sija utawazuia asije ama atakuwa anasikiliza kwa haraka.
Kama ulivyosikia takwimu zinaonyesha mashauri bado yanakuja kwa wingi.
Sawa sawa.
Japokuwa yanasikilizwa kwa wingi na kuondoka kwa wingi, lakini bado yanakuja kwa wingi. Tumesikiliza mashauri zaidi ya 1690, lakini kuna zaidi ya mashauri 1240 yameingia kwa mwaka huu.
Sawa sawa.
Na ukiangalia saa hizi tuko kwenye mwezi wa 8, bado tuna 9, wa 10, wa 11 hapo. Kwa hiyo tunategemea kwamba idadi ya mashauri yanayofunguliwa yataendelea tu kuongezeka.
Sawa sawa. Miongoni mwa mambo ambayo huwa yanatajwa kwamba ina changamoto kubwa ni kuhusiana na yale mashauri kutoka kule katika labda mabaraza ya kata kwenda katika ya wilaya. Kuna tajwa huwa kunakuwa kuna delay kubwa sana. Na hii Mheshimiwa Stella Tulo unaweza ukalifahamu vizuri. Hiyo hali ipo na inasababishwa na nini? Unakuta labda shauri lipo katika baraza ya ardhi kule ama baraza la kata kule katika usuluhishi, linakaa kule, mtu ni mlalamikaji, unakuta ardhi yake amezuia labda asifanye chochote, anataka liende mbele lakini haliendi mbele. Hili lipo, na kama lipo uniambie kwa kiasi gani na ni kwa namna gani mnajipanga ama mmeshaanza kutatua changamoto ambayo ipo, kwa sababu watu hapo wanalalamikia sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda niseme hivi, bahati nzuri nilianza kutangulia pia mwanzoni nilisema kwamba tumefanya marekebisho ya sheria ya mahakama za ardhi sura ya 216.
Ndio. Sawa sawa.
Na kati ya jambo ambalo tumelifanya na tunaona tutawasaidia wananchi ni hili la kuyafanya mabaraza ya kata yawe yanafanya usuluhishi tu. Na uzuri wa ile sheria kifungu kile cha 23 kilichofanyiwa marekebisho kinaeleza kwamba kama siku 30 zitapita halafu baraza la kata hawajasuluhisha lile shauri, wananchi bado wanaendelea hawajapata usuluhishi ama hawajapewa notification ya kuambia kwamba usuluhishi umeshindikana, anaruhusiwa kisheria kwenda kwenye baraza la wilaya kuanza kesi yake upya ama kwenda mahakama kuu kulingana na ardhi yake ina thamani ya shilingi ngapi. Kwa hiyo hizo siku 30 zikiisha tu, usuluhishi umefanyika haujafanyika, anaenda kwenye baraza la wilaya na anaonyesha kwamba kwa mujibu wa sheria nimeshakaa kwenye baraza la kata zaidi ya siku 30 na sijapata msaada kule.
Ndio.
Kwa hiyo naomba shauri langu liendelee nilifungue hapa kwenye aidha baraza la ardhi na nyumba la wilaya ama mahakama kuu. Na kwa vile ni sheria, manake atafungua shauri lake litaendelea.
Sasa nataka usaidie kitu kimoja. Hivi kukiwa kuna changamoto ya mgogoro wa ardhi, labda shauri lipo kwenye baraza ardhi ama kwenye mahakama division ya ardhi, mtanisaidia tu wote. Kati ile kesi inaendelea kule, ile ardhi ambayo kesi yake iko kule kwenye aidha kwenye baraza au kwenye mahakama kuu division ya ardhi, inapaswa labda kama ni mwekezaji ama ni wananchi wameambiwa waondoke pale, waendelee kama ni ujenzi uendelee, ama kila kitu kinasimamishwa mpaka kwamba kesi itakapoamuliwa? Mheshimiwa.
Hiyo inategemea na usimamishwaji wa shughuli za kiuchumi katika hizo eneo la mgogoro utafanyika tu kama mdaawa mojawapo wa hilo shauri atawasilisha mahakamani shauri la kuomba labda kitu chochote kisiendelee kwenye hilo eneo la mgogoro mpaka hapo shauri la msingi litakapokwisha. Kama hamna maombi hayo, basi shughuli nyingine zote zitaendelea. Ni mpaka tu atakapowasilisha shauri hilo la kuomba.
Hiyo ni kwa mujibu wa sheria.
Ni kwa mujibu wa sheria.
Si ndio?
Ndiyo.
Maana hapo moja kati ya changamoto ambayo ipo ni hilo eneo pia, kwamba watu wanaona kwamba kesi iko mahakamani, alafu mbona sasa mwekezaji anaendelea kufanya kazi yake pale.
Wakati sisi tunalalamika huko mahakamani, wana wasiwasi kwamba hakuna ambacho kitaamuliwa, kwamba kama kesi iko mahakamani afu mtu anaendelea na shughuli zake atakuja kubomoa kweli? Wanaona kama haiwezekani, kumbe mpaka awasilishe maombi kwamba pale.
Yes, yani lazima kuwe na amri ya mahakama ya kuelekeza kwamba kila kitu kisimame kupisha usikilizwaji wa shauri la msingi. Lakini kama hamna kitu hicho, basi shughuli zitaendelea kama kawaida.
Hivi huwa anataarifiwa? Unajua wananchi wengi wanakuwa hawafahamu kwamba ili ujenzi usimame inabidi sisi tutoe ombi kwamba ujenzi usimame kule. Huwa pale katika shauri likiwa linaendelea huwa anafahamishwa kama unataka ujenzi usimame unaruhusiwa, ndugu mdau unasema kuleta maombi. Huwa mnasema pale au mnamwacha tu mwenyewe?
Kwa kuwa mara nyingi na yeye anakuwa ni sehemu ya mgogoro na umuhimu wa hizo shughuli ambazo zinafanyika kwenye hilo eneo la mgogoro wanafahamu wenyewe wahusika wa shauri husika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kutokana na umuhimu huo, basi mmoja ataona kwamba kuna haja ya kufanya hivyo, ya kufungua shauri la kuomba kwamba vitu visimame ili kusudi kupisha usikilizaji wa shauri la msingi.
Sawa sawa. Kwako Bi Stella Tulo, msajili wa mabaraza ya ardhi, nyumba na wilaya kule sasa hivi tunazungumza kwamba kuna changamoto gani sana ambayo inawasumbua wananchi katika wilaya huko, mabaraza ya ardhi, kuna changamoto ipi sana ambayo inakuwa ni sumbufu kwao ambayo wenyewe kama mabaraza ya ardhi mnakaa kuitatua?
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda niseme changamoto ambayo ipo mara nyingi ni elimu ya kwamba mwananchi mwingine anaweza akawa ana mgogoro, anabishania umiliki wa eneo na mtu mwingine, lakini akawa labda hajui hasa hasa anatakiwa afanye nini.
Sawa sawa.
Na unakuta mwingine anaweza akawa anafikiri labda akienda kwa mkuu wa wilaya labda atapata hukumu ili labda huyu aambiwe acha usivamie hilo eneo. Kumbe kule anaweza akaenda kwa mkuu wa wilaya, lakini kwa ajili tu ya zile njia za kiutawala, labda wakaitwa wakasuluhishwa, lakini kwa maana kwamba kama anahitaji kupata amri ya mahakama, labda anatakiwa afuate taratibu zile ambazo zimewekwa kwa mujibu wa kisheria. Na katika kuhakikisha kwamba tunawasaidia wananchi sasa kwenye hilo, huwa tunatoa elimu mbalimbali kwa wananchi kuhakikisha kwamba hizi elimu kuhusu mfumo hasa wa utatuzi wa migogoro ya ardhi wanafahamu. Na tunafanya hivyo kwa njia ya tunatoa vipeperushi mbalimbali, lakini pia wakati mwingine tunaenda hadi huko kwenye vijiji, kwenye kata tunatoa elimu. Pamoja na kwamba kama ambavyo tunafahamu nchi yetu ni kubwa, kwa hiyo hatuwezi tukaifikia yote kwa mara moja, lakini kuna maeneo ambayo tumekwisha kupita, tumekwisha kufika, na unaona jinsi ambavyo wananchi wakipata uelewa, anaelewa kwamba okay, nikipata changamoto ya mgogoro wa ardhi nafuata njia zipi. Kwa hiyo tunaendelea na tutaendelea kuongeza kasi ili angalau hii elimu kuhusu mfumo wa utatuzi wa migogoro ya ardhi iweze kuwafikia wananchi.
Sawa sawa, karibu sana kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Sema na Mahakama ya Tanzania kupitia ITV Super Brand Afrika Mashariki. Mimi ni Abdullah Kurwa. Tuko hapa kujadili kuhusiana na swala zima la mamlaka ya uwezo wa mabaraza ya ardhi, tukiangalia mamlaka na uwezo wa mabaraza ya ardhi ndio ambalo tunaliangalia hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Baadaye nitakuruhusu upige simu, lakini pia nitapita katika mitandao kuona kwamba umeniandikia nini kuhusiana na hili ambalo tunalijadili hapa. Pitia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, ukurasa wetu wa Facebook pale ni @ITV Tanzania, Twitter ni @ITV Tanzania, pia Instagram ni ITV Tanzania. Tukipita pale nitaangalia ni kitu gani ambacho umetuandikia, lakini kumbuka pia nitakuruhusu upige simu hapo baadaye. Miongoni mwa baadhi ya watu wanaolalamikiwa sana katika masuala haya ya ardhi, utakubaliana nami kama ni ndio ama hapana, Mheshimiwa Stella, ni pamoja na maafisa ardhi. Wanalalamikiwa sana kwamba ni kama vile ni wababe sana pale ambapo kutakuwa kuna kitu kinaendelea, mgogoro, kuna mamlaka ambazo labda pengine hazipo kisheria. Huyu afisa ardhi ana nguvu gani kule katika mabaraza ama katika eneo lake ambalo amepewa alishughulikiwe? Ni vitu gani ambavyo anatakiwa vifanye, ni vitu gani ambavyo hatakiwa vifanye kulingana na mipaka yake kwa mujibu wa utaratibu?
Aha, labda niseme tu kwamba maafisa ardhi kama watumishi wengine wa serikali huwa wanapaswa wafanye kazi yao kwa mujibu wa sheria, kwa kuzingatia maadili na weledi katika kazi zao.
Ndio.
Na endapo kunakuwa na malalamiko, Mara nyingi yanashughulikiwa kwa kuzingatia kanuni na sheria za utumishi wa umma, kwa sababu wale ni watumishi wa umma.
Kwa kuna utaratibu ambao
Ndio, kwa hiyo hakuna mtu ambaye, hakuna afisa ardhi ambaye anatakiwa afanye ndivyo sivyo then kusababisha migogoro.
ndio kwanza unajiunga nasi hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki, unatazama Sema na Mahakama ya Tanzania, nami ni Abdullah Kurwa. Kwa ajili yako tuko hapa mtazamaji wa ITV kufahamu yale ambayo tunajadili hapa, na wewe pia una nafasi ya kutoa maoni kwa kupiga simu hapa kupitia nambari yetu ya simu ya 0767444701, nambari ya kupiga simu hapa ITV muda huu hapa kuuliza maswali kwa wataalamu wetu ambao tuko nao hapa katika kipindi hichi cha Sema na Mahakama Tanzania ni kupitia 0767444701. Ukitazama katika televisheni yako hapo kwa pembeni, basi utaiona hiyo namba na wewe upige simu ili twende na wewe katika hili ambalo tunajadili hapa. Mamlaka ya uwezo wa mabaraza ya ardhi ndio ambayo tunayaangalia, na pia kama line itakuwa ni ngumu kwa upande wako, usisite kutuandikia katika mitandao yetu kule. Ukitazama ukienda katika YouTube account yetu kule kwa jina la ITV Tanzania tunapatikana mubashara kabisa. Kwa hiyo nafasi ya kutuandikia kule pia vile vile tapita kule ili kujua umetuandikia nini. Kwa hiyo kama line unapiga ni ngumu, basi tuandikie kule ili tuende vizuri. Lakini nambari ya simu ni 0767444701 ndio nambari ambayo hasa unayo nafasi ya kupiga hapa tukijadili kuhusiana na mamlaka ya uwezo wa mabaraza ya ardhi. Tuko na Mheshimiwa Crescencia Kisongo, naibu msajili naibu msajili Mahakama Kuu ya Tanzania Division Ardhi, pamoja na Bi Stella Tulo ambaye ni msajili wa mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya kutoka Wizara ya Ardhi. Tuko nao hapa katika Sema na Mahakama Tanzania tukijadili haya kwa kina chake ili kufahamu basi ni kwa namna gani ile migogoro kama ipo inaweza kutatuliwa na twende vizuri kabisa hapa. Tufahamu kuhusiana na namna ambavyo tukizungumzia migogoro hii ambayo kimsingi umetuambia kwa kiasi kikubwa ulikuwa umetuambia pale mahakama ipo katika kujipanga kutatua. Umetuambia mikakati mbalimbali ambayo pia umetuambia masuala ya mtandao vizuri kabisa. Haya masuala ya mtandao, kwa mfano tukizungumzia mtandao, kwa sababu sasa hivi mahakama pia inajitahidi sana katika hayo masuala ya mtandao, mtu asifike, mtu asipate usumbufu, asitumie gharama kubwa. Mnatatuaje kama kutakuwa kuna changamoto ya mmeamua siku hiyo mtumie mtandao alafu kuna changamoto ya mtandao changamoto hiyo labda imejitokeza hapo, ni kitu gani ambacho labda mmejipanga nacho kama mahakama kwa muda ule ule ili kutatuliwa, ama kesi inaahirishwa, shauri inaahirishwa, ama kunakuwa kuna nini ambacho kinaendelea?
Inategemea sasa kama inatokea hali hiyo ya changamoto ya mtandao na wakati huo aidha wakili au mdau yuko nje ya eneo la mahakama, huwa tunajitahidi kutumia namna nyingine au minsi nyingine za mitandao ambazo zipo kwa ajili ya kuweza kusaidia, lakini ikitokea kabisa kuwa inashindikana, kama wadau wako nje ya eneo la mahakama, basi kunakuwa hatuna namna, ni zaidi ya kuahirisha shauri hilo labda kwa kulipeleka kwa tarehe nyingine. Lakini kama inatokea wadau wako kwenye eneo la mahakama, basi shauri linaendelea kusikilizwa kwa njia ambayo ni ya kawaida.
Sasa na ni swala ambalo linajitokeza mara kwa mara?
Hapana, swala hilo limeshughulikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa hiyo sio swala ambalo linajitokeza mara kwa mara kwa sasa.
Sawa sawa, tuendelea vizuri, lakini tumsikilize mtazamaji wetu John kutokea Bagamoyo. Karibu sana hapa ITV.
Naitwa John Alois Chua, napiga simu natoka Bagamoyo Mapinga.
Ndio, Bagamoyo Mafinga, karibu sana.
Nauliza
Ndio,
hawa maafisa ardhi, ikiwa kuna eneo ambalo liliwahi kufutiwa umiliki wa shamba, halo,
nakupata vizuri, endelea kuzungumza bwana John.
ikiwa hilo eneo lilifutiwa hati, yani hati ni eneo kubwa, lilikuwa kama shamba. Mkuu wa wilaya wa kipindi hicho akaamua kufuta hati hiyo ya shamba, na mpaka sasa watu wanaishi, wamejenga hilo eneo. Ikiwa hilo eneo lina mgogoro wa aina hii, na unadhani kwamba mkuu wa wilaya ana uwezo wa kufuta kesi ya eneo husika?
Hebu rudia swali lako ndugu yangu John. Swali nini?
Nauliza, je, mkuu wa wilaya anaweza kwa mamlaka alionayo anaweza kufuta labda mgogoro wa eneo katika eneo fulani
Ile wilaya yake unamaanisha, si ndio?
Katika wilaya yake,
Kwamba anaweza kufuta mgogoro ambao unaendelea bila kupeleka katika mabaraza au mahakama, si ndio?
ndio. Yani kabla ya kuwa ya kupelekwa kwenye mahakama ya wilaya, hilo eneo lilionekana kwamba lilikuwa ni pori.
Kwani
Lilikuwa ni pori.
ndio?
Ni eneo la mtu, lakini liliacha kwa muda mrefu, lakini baadaye likawa ni pori, likaonekana kama ni pori. Kwa hiyo mkuu wa wilaya akakabidhi kijiji
Ndio.
wa kipindi hicho. Je, sasa yani mkuu wa wilaya ana uwezo wa kurudisha eneo fulani kuja kuwa kijiji kwa kijiji?
Umeelewa?
Ndio, nimeona.
Sawa, shukrani sana Bwana John. Tutapata ufafanuzi.
Sawa.
Asante sana. Endelea kutazama ITV. Kama una swali, maoni kuhusiana hili ama haya ambayo tunayazungumzia hapa, basi karibu sana mtazamaji wa ITV, una nafasi ya kupiga simu kupitia 0767444701, 0767444701 ndio nafasi ya kupiga simu na kuuliza swali lako kuhusiana hii ambalo tunajadili hapa ya masuala ya ardhi. Nadhani tumejibu swali. Karibuni sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda niseme kwa wenzetu watazamaji kwamba kwa swali alilouliza ndugu yetu kutoka Bagamoyo Mapinga.
Samahani mheshimiwa, naomba tumsikize mtazamaji, utakuja kulijibu. Mtazamaji Hashim kutokea Kondoa, karibu sana.
Bana, nilikuwa nataka kujua kuna swali hapa limeulizwa na Abdalla Kulwa, lakini naona sijapata majibu sahihi kwamba huyu afisa ardhi ana mamlaka gani?
Ndio. Ndio. Ndio.
Afisa ardhi ana mamlaka gani kwenye haya mabaraza, au ana nguvu kiasi gani ya kuwa anaweza akatoa maamuzi pindi unapokuwa na shida yako?
Asante sana. Una swali jingine?
Hapana, ndio hilo tu.
Asante. Utapata ufafanuzi, endelea kutazama ITV.
Naam.
Utapata ufafanuzi, endelea kutazama ITV.
Haya, asante asante.
Shukran sana. Nafasi ya kupiga simu pia unayo mtazamaji wetu kupitia 0767444701. Kabla ya kumjibu hilo, tuanze ile la mwanzoni. Karibu sana.
Asante sana. Nilitaka kusema kwamba utatuzi wa migogoro unategemea pia na aina ya mgogoro. Kwa mfano aliyeuliza ndugu yangu wa Bagamoyo amesema kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni alikuwa analifanyia kazi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa masuala ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anayafanyia kazi, ni vema yakaangaliwa kwanza yafanyie kazi. Kuna wakati ataona kwamba sasa hapa lilipofikia mamlaka yake ya kisheria ile ya kiutawala, kulishughulikia kiutawala, labda imefika ukomo, then watapewa maelekezo ili liweze kuanza kwenye hivi vyombo vya utatuzi wa migogoro ya ardhi tulivyovitaja, kwa kuanzia ngazi ya baraza la ardhi la kijiji usuluhishi mpaka mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya, mahakama kuu mpaka mahakama ya rufani. Kwa hiyo kama linashughulikiwa kiutawala na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, manake liendelee kwanza huko, wakishamaliza na kutoa mapendekezo yao ama ushauri wao, waendelee kuyafanyia kazi. Lakini pia bahati nzuri ni kwamba kwa upande wa wizara kwa sasa kila mkoa una kamishna wa ardhi wa mkoa ambaye naye kwa namna moja ama nyingine wanashirikiana sana na hawa viongozi wetu kwenye wilaya, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba baadhi ya migogoro ambayo inawezekanika kumalizika kwa njia za kiutawala na njia ya mazungumzo zaidi kwenye hizo ngazi za viongozi yamalizike ili yasiende tu mahakamani bila sababu.
Sasa shukrani kwa ufafanuzi mzuri, lakini katika lile ambalo pia nadhani alikuwa analiuliza pale, analisisitiza ni kwamba huyu mkuu wa wilaya huyu wa wilaya fulani A pale ana haki ya kuchukua ardhi kwa bwana X kuipeleka kwa kijiji. Anayo hayo mamlaka mkuu wa wilaya?
Labda kama ambavyo nimesema, kama linashughulikiwa huko, manake lishughulikiwe huko kwanza. Kuna mamlaka ambayo anaweza akawa nayo, lakini ni mapendekezo ambayo sio mamlaka, ambayo ni mapendekezo ambayo yanaweza yakatoka hapo kama yamekubalika, manake Yaendelee.
So mamlaka ya kutoa.
Lakini pia inategemea ni ardhi ya aina gani.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana nimesema swala kama hili ambalo linaonekana kwamba linashughulikiwa na mkuu wa wilaya, ni vema liendelee kwanza, ili kwa mamlaka yake aliyonayo kwenye wilaya ya kwake, kwa kushirikiana pia na kamishina wetu wa ardhi katika huo mkoa husika, waende nalo.
Mm. Hivi najaribu kuwaza hapa, lakini nataka niwaze huku unasema mkuu wa wilaya akipendekeza kwamba ile eneo bwana A bwana, ile eneo inabidi uliachie tuchukue kijiji. Pendekezo. Kuna mtu ambaye katika wilaya yake anaweza akasema hapana.
Labda niseme hivi kwamba kazi hizi zinafanywa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kwenye kupendekeza ndio, anapendekeza, lakini mwisho wa siku inaangaliwa pia na sheria kwamba hapa inaendaje, na ndio maana nimesema tuna na makamishna pia.
Si ndio umesema kwenye kupendekeza? Umesema.
Kwa hiyo wanayafanyia kazi na wanaona, na pia kwa sheria za kwetu kuna wakati ambako labda ikionekana inafaa ardhi fulani labda ichukuliwe, let's say kwa ajili labda ya kujenga shule ambayo italeta manufaa labda kwa jamii nzima iliyoko pale, maana yake inaweza ikachukuliwa, isipokuwa kuna taratibu.
Auko. Mm. Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Sheria ya ardhi inatambua kwamba mwananchi ambaye ana ardhi yake halali inapochukuliwa kwa ajili ya matumizi ya umma, ni wazi kwamba kuna mambo ya kumlipa fidia na vitu kama hivyo.
Ndio. Mm. Mhm. Anatakiwa lipe fidia hata kama inatumika kwa matumizi ya umma, shule, hospitali, lakini anatakiwa alipe fidia kulingana na thamani.
Exactly. Exactly. Ili mradi athibitishe kwamba ni la kwake, yaani hilo eneo ni la kwake kwa uhalali, ni la kwake, na ionekane kwamba linatakiwa lichukuliwe kwa ajili ya matumizi mapana ya umma kama shule, hospitali, manake alipwe fidia.
Alisema hapa. Ha, ni la kwake jamani, so kwa nini hivi kwa nini inakuwa hivyo? Unaona pale uliposema ni mradi ithibitike la kwake. Yaani mimi nyumba nimekaa nayo kuanzia kijana hadi nimekuwa mzee. Kwa mfano, labda kijiji nataka ile eneo. Sasa ndo mnaanza kuthibitisha kwamba ile ardhi ni ya kwake. Hivi mlikuwepo wapi?
Manake ni la kwako, umeshasema, umeshakaa hapo na ni kuna wengine wapo wanadai kwamba eneo ni la kwake, lakini sio baadhi, sio wote.
Sasa kwa nini hamkufanya mwanzoni kufuatilia mpaka mnapotaka kulitaka ndo mwanze kufanya hivyo? Labda watu wanakuwa na hayo maswali kwamba mwanzoni wakati hamlihitaji hamkufuatilia, lakini sasa hivi ambapo mnalihitaji ndo mnahoji kwamba hili ni swala kwako. Mwanakijiji ndo anahoji sasa mlikuwepo wapi kipindi chote?
Lazima kujiridhisha, kwa sababu kumbuka hiyo ni ardhi. Unaweza ukafikiri tu okay, ni la kwake, alafu baada ya muda kumbe umemlipa fidia ambaye sio. Nimesema katika kesi baadhi, sio kila unapotaka kulipa fidia ndio unaanza kuangalia ni ya nani.
Mheshimiwa,
Hapana, inapotokea kuna changamoto.
kuna yale maeneo ambayo huwa ni ya umma yale, unakuta labda ni maeneo ya kiserikali, lakini baadaye inakuta inagawiwa kwa wananchi kwa kuuzwa labda. Sasa hivi tunasikia kwamba kuna eneo fulani serikali kule mnaweza mkaenda limeshapimwa na kila kitu, ilikuwa ni ya serikali, lakini baadaye serikali ikaona ile eneo inabidi wananchi wanaweza kulingana miji inakuwa, si ndio? Sasa hapo mkija kuangalia nyuma, historia ile eneo ilikuwa sio la bwana X. Mnapotaka kulichukua sasa kulirudisha nyuma kwa maslahi labda ya kutaka kujenga hospitali, mnamlipa ama kwa sababu nilikuwa ni la kwenu mnalirudisha tu?
Labda ndugu mtangazaji, niseme hivi, hizi kesi za ardhi, haya mambo ya ardhi, kila jambo huwa linategemea na kesi ya kwake.
Mm.
Kwa hiyo halina jibu la moja kwa moja kwamba hapa itakuwa hivyo unavyosema ama sivyo. Lakini kila kesi itaangaliwa na mazingira yake, na kama mtu yuko ana haki ya kulipwa fidia atalipwa, na kama hana haki hatalipwa. Kwa hiyo lazima utaratibu wote ufuatwe na uzingatiwe ili kujua hasa nani ana haki ya nini na nani ana haki ya kupata nini.
Sawa sawa, tuende kwenye swali jingine. Kuna mtu aliuliza swali.
Aha, ndugu Hashimu wa Kondoa kuhusu afisa ardhi mamlaka gani kwenye mabaraza ya ardhi.
Mm. Ndio.
Labda niseme tu kwamba kwa mujibu wa sheria afisa ardhi hana mamlaka yoyote kwenye mabaraza ya ardhi, na afisa ardhi anaweza akaitwa kwenye baraza kwa ajili ya kutoa tu ushahidi, lakini sio kwamba yeye anaweza labda akawa na mamlaka ya kusikiliza shauri ama kutoa hukumu. Hapana, yeye anaweza akaitwa tu kwa ajili labda ya kutoa ushahidi wa eneo ambalo labda alilifanyia kazi, ama eneo ambalo labda lina ubishani, huyu anasema labda ni la kwangu, mwingine anasema ni la kwake, na kati ya hao mmojawapo hao wanaogombana akasema kwamba mimi miongoni mwa mashahidi wangu ni afisa ardhi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo afisa ardhi ama Afisa mipango miji ama afisa yoyote anaweza akaitwa kwenye baraza, hususan hata mahakama kuu anaweza pia akaitwa kwa ajili ya kutoa tu ushahidi, lakini hana mamlaka ya kufanya maamuzi yoyote kwenye baraza.
Sawa sawa. Huseni, karibu sana hapa ITV.
Asante sana.
Unatokea wapi? Unapiga simu kutokea wapi?
Dodoma.
Dodoma. Karibu sana Huseni kutokea Dodoma.
Haya. Swali langu ni kwamba
Ndio.
kama yani kuna wengine wanayo beacon tumewekewa mpaka sebleni, je, inakuwaje hapo? Na sasa hivi hali ngumu.
Sijakuelewa. Sijakuelewa.
Wengine nasema hivi, wengine tumewekewa beacon hadi sebleni, je, inakuwaje?
Beacon hadi sebleni.
Ndio.
He. Ipo katika eneo lako ambalo unaishi?
Ndio.
Wewe ndio umejenga ama umewekewa? Maana sasa beacon sinakuwepo kabla hujajenga.
Nimejenga.
Wakati unajenga hiyo beacon ilikuwepo?
Hapana.
Ah, ikaja kuwekwa sebleni.
Ndio.
Eneo gani huko Dodoma? Maana Bistela anatokea Dodoma.
Ndaki huku.
Ndaki.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa swali lako la msingi ni nini?
Inakuwaje sasa hapo kama umewekewa hivyo beacon?
Mpaka sebleni.
Eh.
Asante sana. Una swali jingine?
Hapana.
Asante sana. Utapata ufafanuzi kuhusiana na swala hilo la beacon kwenda kuwekwa mpaka sebleni. Inawezekanaje hii? Tatuambia hapa Mheshimiwa Stella Tulo ambaye ni msajili wa mabaraza ya ardhi, nyumba na wilaya kutokea Wizara ya Ardhi pale Dodoma. Karibu sana mtazamaji wa ITV kama ndo kwanza ujiunga nasi, na nambari ya kupiga simu ni 0767444701. Tunakwenda nawe vizuri hapa kupitia Sema na Mahakama Tanzania, tukijadili kuhusiana na mamlaka ya uwezo wa mabaraza ya ardhi kupitia 0767444701. Nafasi ya kupiga simu unayo muda huu na ukafafanuliwa kuhusiana na kile ambacho unakihitaji. Umemsikia hapo mtazamaji wetu kutokea kule Dodoma. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndiyo.
Labda niseme tu kwamba swala linalomhusu yeye ni la kiutendaji zaidi. Kwa hiyo ningemshauri ili lipate suluhisho la kudumu aende ofisi ya kamishna, atamuelezea tu pale, then litatafutiwa
Halo.
Ndio.
ufumbuzi.
Halo.
Jackson kutokea Arusha, karibu sana. Halo Jackson.
Nilikuwa nauliza
Ndio, karibu.
kuhusu
Kuhusu Jackson.
ndio
Karibu na kusikiliza.
baraza ya ardhi kata.
Simu yako inakuwa inakatika kidogo. Hebu uliza tena swali lako. Ndio, unasema kwa nauliza? Jackson. Pole sana, nadhani kidogo mtandao unasumbua, lakini nafasi ya kupiga simu bado unayo Jackson kupitia 0767444701, 0767444701 ndo nafasi unayo kupiga simu hapa ili tuende nayo vizuri kabisa hapa katika Sema na Mahakama ya Tanzania. Mheshimiwa Stella Tulo, ulikuwa unafafanua? Ulikuwa unasema tukafanyaje?
Yes, nilisema swala la ndugu Huseni kutoka Dodoma Ndachi ni la kiutendaji zaidi, na ninafahamu kwamba kuna mazoezi mengi ya urasimishaji yanaendelea kote nchini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapima ardhi zetu.
Ndio. Ndio.
Maanake tunapopima ardhi pia ni njia mojawapo ambayo inatusaidia kupunguza migogoro ya ardhi. Kwa hiyo katika kupima, ina maana hapo ni zoezi linaendelea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ili hii changamoto iweze kutatuliwa, ninamshauri aweze kufika pamoja na nyaraka zake ofisini kwa kamishna ili waweze kuliangalia vizuri na kulifanyia kazi.
Sawa sawa, tuendelee hapo vizuri. Rashid kutokea Tanga, karibu sana.
Okay, na swali moja, niko na mjomba wangu ana kesi mahali anapoishi
Ndio.
palinunuliwa na marehemu babu yangu tangia mwaka 72 na pana kaburi 11
Kwenye ile eneo.
Ehe.
Ndio.
Lakini wametokea wajomba ambao ni watoto wa shangazi wa mjomba, wakasema lile eneo mama yao alimsaidia baba yao ambao ni babu yangu.
Ile kesi iko mahakama ya wilaya ya Lushoto, baraza la ardhi, lakini mjomba anahitaji lifike mahakama ya ardhi, lakini limeshindikana kutolewa pale baraza la ardhi la wilaya la wazee. Sasa nilitaka ufafanuzi wa kwamba yeye kwa sababu uwezo wake ni mdogo, imeshindikana kulitoa pale kwenda mahakamani, na huyu shangazi yake aliruhusu vipi marehemu azikwe pale zaidi ya 10 pasipo kuzuia hilo eneo, kwamba alimpa tu kaka yake ambaye ni marehemu.
Kwa swali ni ndio
Kesi ile baraza la kata la wilaya Lushoto tarafa ya Manoro imeipeleka baraza la ardhi la wilaya, lakini muda uliopita ni zaidi ya miaka 6. Mjomba anahitaji lile swala lifike mahakama ya ardhi ya wilaya, lakini wamegoma kulitoa mahakama ya ardhi ya wilaya nani kwenye baraza la wazee kulipeleka kwenye mahakama ya ardhi. Sasa ningependa nipate ufafanuzi kwamba tatizo liko wapi kisheria.
Sawa sawa, asante sana.
Okay, poa.
Endelea kusikiliza, endelea kutazama ITV hapa. Kumbuka nayo pia mtazamaji una nafasi ya kupiga simu kupitia 0767 444701. Muda wetu unakimbia na simu ni nyingi, lakini tumejibu mtazamaji wetu. Karibu sana Mheshimiwa Crescencia, hili liko upande wako eh?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Ndugu yangu Rashid kutoka Tanga, kwa maelezo aliyoyatoa yanaonyesha kwamba kuna shauri ambalo liko mahakamani. Sasa kwa sababu kuna shauri ambalo liko mahakamani, naomba tusilizungumzie hilo ili kusudi tuweze kuacha mahakama iweze kusikiliza na kuweza kutoa maamuzi kwenye shauri hilo.
Sawa. Sawa, hilo shauri tunaachana nalo mheshimiwa. Lakini ili kesi itoke kwenye hatua moja kwenda katika hatua nyingine, huwa inatakiwa izingatiwe kitu gani?
Kama alivyoelezea hapo awali Mheshimiwa Stella hapa, kama shauri lipo kwenye baraza la ardhi la kata, ametuambia kwamba kule mamlaka walionayo ni ya kufanya suluhu tu, na baada ya kufanya suluhu basi ambaye hajaridhika sasa atakwenda kwenye baraza la ardhi na nyumba la wilaya.
Ndio. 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 Ndio.
Likiwa hapo kwenye baraza la ardhi na nyumba ya wilaya wenyewe.
Samani, dakika moja taendelea. Ali kutokea Kondoa, karibu sana.
Naam.
Ndio, karibu sana. Uliza swali lako.
Swali langu ni kwamba Bereko kulikuwa na Makazi Solution, wakaja wakarasimisha sehemu za watu au viwanja, lakini sasa zoezi lao lilienda kama vile utapeli tapeli, kwa sababu mtu anatoa pesa lakini hapewi ile stakabadhi stahiki. Na hiyo kampuni kwa sasa hivi huku Bereko haipo, watu wametoa pesa zao, huyu katoa nusu, huyu katoa robo, huyu kamalizia, lakini bado walikuwa hawapewi zile stahiki zao za kuonekana. Sasa kweli mimi hapa nimeshalipa na nimekabidhiwa haki zangu za umiliki wa ardhi yangu. Hilo halikufanyika na hawapo tena eneo letu la Bereko. Na baada ya kuja wao wale watu ndo hao Makazi Solution ndo kama vile walikuja kuongeza migogoro ya ardhi eneo letu husika hili
Kwa ni nini ndugu yangu?
mpaka kwa mtu, na wakiweka bikoni pande mbili hazipo.
Swali lako ni nini? Swali.
Kwa hiyo ni mgogoro juu ya mgogoro na hawapo sasa.
Ndugu yangu swali. Swali lako ni?
Basi kilio chetu kwa sasa tukipeleke wapi?
Swali ni? Asante sana mtazamaji wetu akawa ameelezea hiyo changamoto ambayo imejitokeza. Nadhani katika kufafanua hapa mtamuelezea kama kuna namna ambavyo unaweza kumuelewesha. Mheshimiwa Crescencia, ulikuwa unajibu. Ndiyo.
Niendelee kwa kusema kwamba na shauri likishasikilizwa sasa kwenye mahakama ya ardhi na nyumba ya wilaya na kutolewa uamuzi, mdawa ambaye hajaridhika na uamuzi huo ana nafasi ya kwenda Mahakama Kuu Kupinga uamuzi huo aidha kwa njia ya rufaa au kwa kufungua shauri la revision, labda anaiambia mahakama au anaiomba mahakama iweze kuangalia usahihi au vinginevyo wa aidha uamuzi ambao umetolewa na Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya au mwenendo mzima wa shauri jinsi ambavyo umeendeshwa kwenye Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya.
Ndiyo. Ndio. Sawa sawa.
Mahakama Kuu itasikiliza shauri hilo na kutoa uamuzi, lakini wadawa bado wana nafasi kwa ambaye atakuwa hajaridhika na uamuzi ambao umetolewa na Mahakama Kuu, anaweza kwenda mahakama ya rufani kwa ajili ya kupinga aidha maamuzi ambayo yametolewa na Mahakama Kuu Division ya Ardhi au Mahakama Kuu za Kanda.
Sawa sawa. Ndio. Huo ndio utaratibu.
Huo ndio utaratibu.
Lakini kwa ambavyo unahitaji zaidi, amekwambia hapa Mheshimiwa Crescencia kwamba hiyo kesi kwa mahakama, lakini pia kama unahitaji zaidi kufahamishwa, piga ile namba ya 0752 500 400. Hii ni kwa yote, si tu kwa huyu ambaye amejibiwa swali, hata kwa ambao pengine labda pia sasa hivi una swali lakini muda wetu hauruhusu labda kupokea simu yako, unaruhusiwa kupiga simu kupitia 0752 500 400, 0752 500 400. Piga sasa hivi utapata ufafanuzi tu huko wa namna ambavyo wa kufanya jambo. Kulikuwa kuna jambo la kufafanua Mheshimiwa Stella Tulo.
Labda niseme kidogo tu kwa yule ndugu kutoka Kondoa ameongelea zoezi la urasimishaji.
Ndiyo.
Labda niseme tu kama wizara imeona kweli kuna baadhi ya maeneo kuna changamoto ya haya mazoezi ya urasimishaji yaliyokuwa yanaendelea, na wizara imejipanga inazifanyia kazi. Ndio, kwa hiyo ninamshauri labda awasilishe suala lake kwa ofisi ya mkurugenzi, ofisi zetu za maafisa ardhi kule. Kwa hiyo wanayaratibu na yale ambayo yako kwenye uwezo wao wanayamaliza, na yale mengine ambayo labda yako nje ya uwezo wao wizara inayafanyia kazi ili tuweze kuhakikisha kwamba haya mazoezi ya urasimishaji yanamalizika vizuri na wananchi waweze kumiliki vizuri ardhi zao.
Sasa katika mahakama division ardhi kwa alituambia Mheshimiwa Crescencia na usikilizwaji wa mashauri yaliyosikilizwa mpaka sasa na wale ambao wameamuliwa. Vipi kwa upande wa mabaraza huko?
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda kwa upande wa mabaraza niseme tu kwamba mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya yalianza kutoa huduma mwaka 2003.
Ndio.
Na tangu hiyo mwaka 2003 mpaka sasa tulipokea jumla ya mashauri 200,333,391 na mashauri 200,111,377 yalishasikilizwa na kutolewa maamuzi.
Sawa sawa.
Na kwa sasa bado tuna mashauri 22,014 ambayo tunaendelea kuyafanyia kazi. Na katika haya mashauri 22,000, mashauri takribani 8,000 yamefunguliwa mwaka huu, na hayo mashauri mengine 14,000 ni ambayo yamefunguliwa mwaka jana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba mashauri yasizidi umri wa miaka 2 yamalizike, yasikilizwe yamalizike. Kwa hiyo tunaendelea kuyafanyia kazi ili yaweze kumalizika kwa wakati.
Sasa mimi nawashukuru sana. Kama kuna wito wote kwa watazamaji wetu, karibu sana Mheshimiwa Crescencia.
Asante ndugu mtangazaji.
Kwa uchache sana.
Mimi ni waombe watazamaji na wananchi kwa ujumla watafute elimu ya sheria kuhusiana na migogoro ya ardhi.
Sawa. Kupitia ITV kila Jumanne watazame.
Sisi tu.
Ndio, karibu sana Mheshimiwa Stella.
Asante sana. Na mimi pia nina washauri wananchi kwamba ukiwa na ardhi yako ujitahidi kuitunza na kuilinda ili isiweze kusababisha migogoro.
Shukrani sana. Mimi nawashukuru sana jamani. Tumekuwa na wakati mzuri sana hapa. Shukrani sana Mheshimiwa Crescencia Kisongo, naibu msajili Mahakama Kuu ya Tanzania Division Ardhi. Nashukuru sana kwa kufika hapa. Lakini pia nikushukuru Mheshimiwa Stella Tulo, msajili wa mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya. Shukrani sana kwa kufika hapa. Asante sana mtazamaji wa ITV, tumekamilisha Sema na Mahakama ya Tanzania hapa kupitia ITV Super Brand Afrika Mashariki.
Asante sana.
Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuhakikisha kipindi hiki kinakufikia popote pale ulipo, mimi ni Abdullah Kurwa.